Kuna wenzenu wanaamka asubuhi wanakunywa mapombe usiku, alafu asubuhi wanaamka na mapombe kichwani. Tumeweka vipimo pale mbele usa, niwape siri na najaribu kuambia tu, kila dereva pale tutampima pombe. Hivi natoka hapa natangulia kule, kila dereva tutampima pombe. Sasa tukikupata na ndaza kwamba una viashiria vya pombe kichwani, tutakushughulikia ipasavyo. Na neno anachozungumza eh? Yaani waambieni wenzenu kama alikuwa amekunywa pombe ni vyema asije akajidanganya akapandia mianzini kule akaendesha gari kuelekea safari. Yaani tutamshughulikia ipasavyo na atafahamu kwamba kweli nilishughulikiwa kwa sababu ya kunywa pombe na kuendesha gari. Na hili sio kwenu tu, mimi nazungumzia kwa eneo ambalo nimepewa dhamana. Hata madereva wa magari haya madogo madogo na kadhalika, magari ya private, nimeagiza nisije tukakamata mtu anaendesha chombo cha moto amekunywa pombe katika kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya mwaka mpya. Tutakayemkamata na jinsi ambavyo tutamshughulikia, atakuja kusimulia yeye tumemshughulikia vipi, kwa sababu tutafunga leseni yake haraka sana, tutamsweka ndani, na hii sikukuu atakuja kula siku ya mwaka mpya akiwa tumemshikilia. Sasa hatukatai mtu anywe pombe, hatukatai. Yaani hatumkatazi mtu anywe pombe. Kama mtu anaona kwamba sikukuu haiwezi kuwa nzuri kwake mpaka anywe pombe, hatumkatalii. Anywe pombe. Anywe pombe, lakini asije akagusa chombo cha moto kuingia nacho barabarani. Anywe pombe, atembee kwa mguu. Sisi kama jeshi la polisi tutamsaidia kupeleka mpaka nyumbani kwake akiwa anatembea kwa mguu tu hivi. Lakini atakayetaka kutuchokoza na aone sura ya jeshi la polisi ikoje, basi anywe pombe, achukue chombo cha moto aingie nacho barabarani. Ili siseme kwa madereva mabasi tu, nasema kwa madereva wote wa hapa Arusha. Umeelewa vizuri eh? Lakini kuna maagent nyie, maagent mnapoingia kwenye magari, mnaposindikiza haya magari, washaurini pia hawa makondakta wenu, bus operators hawa. Bahati nzuri mabasi yenu sasa hivi ni ya kisasa, yana mic ya kuzungumzia na nini na nini, sawa eh? Lakini na nyinyi pia washaurini watu wasishabikie mwendo. Kuna watu tu wana asili ya kushabikia mwendo kwa sababu hawajui athari ya mwendo kasi ni nini, au sio? Wanashabikia mwendo, lakini dereva sio kwa busara naye anawasikiliza. Dereva sio kwa busara anawasikiliza. We kazi yako ni dereva, kazi yako ni taaluma. Nani akuingilia kwenye taaluma yako? Hata mimi Solomon nikija nikiingia kwenye basi nikakwambia bwana ongeza mwendo, alafu unaona sehemu yenyewe ni mbovu, ukiongeza mwendo utakuwa mtu wa ajabu sana. Ile ni taaluma, wewe ndio mtaaluma. Unajua wapi niende mwendo fulani, wapi niende mwendo mdogo. Haiwezekani mvua inanyesha ya kutosha, visibility ya mbele ni ndogo kwa sababu mvua ni nyingi, bado unakimbia na spidi 80 ili uende wapi? Mnaelewa point yangu eh? Mimi ninawatakia safari njema ninyi nyote, lakini ninachowataka tahadhari kubwa ya kutosha ili ya wananchi hao wanaosafiri, wengine wametoka mapumziko, wafike salama maeneo ambayo wanakwenda, sawa sawa. Sitapenda sana kusikia, sitapenda, na hasasa katika eneo la mkoa wa Arusha huu mahali ambapo mnapita, sitapenda kusikia kwamba uzembe wa dereva wa basi umesababisha watu wakapata madhara. Sitapenda kusikia. Na nikisikia hivyo tunajua namna ya kushughulikiana. Naelewa eh? Sasa ili tusiingie kwenye migogoro hiyo, hebu tii sheria tu.
Mimi nijaribu kutoa wito tu kwa madereva wenzetu kwamba tujaribu kushirikiana sana kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Population ya magari ni mengi barabarani na kuna tabia tofauti ya magari madereva ambao wengine wanakuta wamelewa na wengine hawana tahadhari na wengine wa barabarani. Kwa hiyo tumshukuru afande kwa kile alichosema. Nafikiri sisi jukumu letu ni kuzingatia alama na michoro kama tunavyoelekezwa barabarani, hasa kipindi cha sikukuu. Pia ametusihi swala la ulevi. Ulevi barabarani of course unapunguza uwezo wa dereva kufanya maamuzi barabarani. Ametusihi pia hilo, lakini pia tuchukue tahadhari kwa wale wanaoendesha na tunaoendesha na wale tunaokuwa tunashare nao barabara. Kwa ametusihi kwenye mambo hayo makubwa matatu. Sisi tunamshukuru kwa sababu anatukumbusha wajibu wetu kwa wale wengine ambao wanaweza kuwa wamesahau.